Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baada ya msanii kutokea pale Kenya Willy Paul kufanya vurugu katika show ambayo Diamond alitakiwa aperform ya Furaha City Festival, basi maneno mengi sana yameongelewa kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo hao wasanii kutokea huko nchini Kenya wanadai kuwa namna ambavyo wasanii wa Kenya wanachukuliwa ni tofauti na wasanii kutokea mataifa mengine. Ujumbe wa Willy Paul ambao aliuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kudai kuwa wasanii wa Tanzania wamepewa kipaumbele katika hiyo tukio la Furaha City Festival. This is sad, kwamba huu ni huzuni, mbona Wakenya wanadharauliwa mbele ya Wabongo? Sasa namna ambavyo huo ujumbe Willy Paul aliuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ulileta namna tofauti tofauti na mitazamo ambayo ikiwa tofauti, kwa sababu imewashangaza sana watu wengi namna ambavyo Willy Paul aliuandika huo ujumbe, lakini pia namna ambavyo alifanya vurugu katika hiyo Furaha City Festival ambayo ilifanyika tarehe 7 usiku wa tarehe 7, na msanii Diamond alitakiwa kuperform katika hiyo shughuli na hakuweza kuperform kwa sababu ya vurugu ambazo zilitokea pale. Willy Paul alihamasisha vurugu yeye pamoja na madansa wake, kwani alitamani sana kupewa kipaumbele katika hiyo show na kudai kuwa Diamond alipewa kipaumbele zaidi tofauti na wasanii wa Kenya. Aliona kama amedharauliwa fulani hivi. Tulishuhudia mapokezi ya msanii Diamond yalikuwa ni makubwa sana, msafara wake ambao msafara wa magari kama 15, ambao huo msafara alikuwa na mabaunsa wake, lakini pia alikuwa na msanii wake Zuchu. Sasa hicho ni kitu ambacho kilimuumiza sana Willy Paul na akaamua kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa wasanii wa Kenya wamekuwa wakidharauliwa katika taifa lao wenyewe, na akaendelea na kusema atalipigania taifa lake la Kenya na wasanii wenzake wa Kenya, hawezi kukubali kabisa mtu wa nje akaja kuwadharaulisha katika taifa lao. Sasa baada ya maneno mengi sana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii yakimzungumzia huyu msanii kutokea Kenya Willy Paul, siku ya leo kubwa zaidi Mwijaku naye ameamua kutia neno kuhusiana na sakata hilo la hiyo shughuli ya Furaha City Festival ambavyo iliharibika, kwa sababu unaambiwa Wakenya wengi walilipia tiketi nyingi sana kwa sababu tu ya kumshuhudia msanii Diamond Platnumz kuperform kwenye stage. Sasa msanii Willy Paul akaharibu shughuli nzima na msanii Diamond hakuweza kabisa kuperform katika hiyo shughuli ambayo ilifanyika usiku wa tarehe 7, na Willy Paul yeye alifanikiwa kuperform, lakini msanii Diamond pamoja na Zuchu hawakuweza kuperform katika hiyo show. Lakini wasanii wengine kama Rayvanny basi waliendelea kufanya vizuri sana kwenye stage na wakamaliza kabisa show yao. Sasa Mwijaku ameandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram na unaosema kuwa Wakenya kama hamtobadilika kamwe hamtakuja kufanikiwa kimziki. Punguzeni ujuaji na roho mbaya. Hasa wewe sijui Willy Paul unajifanya mjuaji na mziki hujui. Put some respect kwa Mwambino na msanii yeyote anayekuja kutoka Tanzania. Huo ni ujumbe ambao Mwijaku amemwandikia Willy Paul moja kwa moja, lakini pia Wakenya wote ambao walionekana kughafilika na namna ambavyo msanii Diamond alipokelewa pale Kenya, kwani kuna mchekeshaji mwingine pia Eric Omondi na yeye alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa Willy Paul yupo sahihi kuwa wasanii wa Kenya wanafanyiwa tofauti, yani hawaonekani ni kitu katika taifa lao. Sasa hatujajua namna ambavyo wasanii wa Kenya wanauimba mziki wao, wanapokelewaje na mashabiki zao. Sasa hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, Na Mwijaku naye ameamua kutia neno na kudai kuwa Willy Paul kama ni kiki anaitafuta basi hawezi kuipata, kwani msanii Diamond ni msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Hivyo basi mapokezi yake yalitakiwa kufanyika vile, yani yalitakiwa kuwa makubwa. Sasa Willy Paul yeye alitaka afanyiwe tofauti na msanii Diamond kwa sababu yeye ndiye mzawa, lakini sivyo kawaida. Inasemekana msanii Diamond ndiye msanii mkubwa sana ambaye anaiwakilisha Afrika, hivyo basi mapokezi yake yalivyopokelewa basi ni sahihi kabisa. Sasa wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Mwijaku kutia neno na kudai kuwa Willy Paul anajifanya ni mjuaji kimziki, lakini pia hajui kuimba wala hajui kitu chochote kuhusiana na mziki? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.